السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutajifunza alama aljazm. Asili yake ilikuwa alamatani, lakini ikaondoshwa nuni kwa sababu ya idafa. Ikiwa jina ni almufradu na lilikuwa ni munawwanun qabla al-idafa, likitegemezwa jina hilo kwenye jina jingine, talazimika kuondosha ile tanwini kama ni alismu almufrad. Na neno kitabun wataka ukitegemeze kwa mwanafunzi, kwa atalib, utasema kitabu talibi, na wakati huo palikuwa na tanwini, itaondoka kwa sababu ya idafa. Hivyo hivyo ikiwa ni muthanna kama alamatani, wataka uitegemeze alamatani kwenye neno aljazmi, yani alama mbili za aljazmu. Kwa kuwa ni muthanna utaondosha nuni, tasemeka alamata aljazmi, alamata aljazmi, alamata aljazmi, alama mbili za aljazmu, kwa kuwa asili yake ilikuwa alamatani. Aljazmu huwa taghayyurun makhsusun alamatuhu as-sukun. Aljazmu ni mabadiliko maalum ambayo alama yake ni sukun, wama naba anhu, na vinavyokaa niaba ya as-sukun. Na aljazmu ni moja katika anwa'ul i'rabi, ambayo tumeanza na arrafu, tukaja an-nasbu, tukaja al-khafdu, na leo tutamalizia alama ya nne ya au aina ya nne ya al-i'rab ambayo ndiyo aljazmu. Na tukasema aljazmu ni mabadiliko maalum ambayo alama yake ni sukun na vinavyokaa niaba ya sukun. Qala waliljazmi alamatani, ina jazmu alama mbili, as-sukunu walhadhfu. Ina jazmu alama mbili, nazo ni as-sukunu. Sakna ni alama ya asili ya aljazmu, kisha alama nyingine ni alhadhfu, ambapo pale ambapo imetangulia kinachojazimisha na haikuwezekana kukaa sukuni mahala pale, palazimika uondoshe, ima uondoshe nuni kama tutakavyoona, au uondoshe harfu illa, na hizi zitakuwa zimekaa niaba ya asukuni. Kule kuondosha nuni katika af'alul khamsa au kuondosha harfu al-illa katika vitendo ambavyo ni mu'talul akhir, hivi vinakaa niaba ya asukun. Kwa hiyo alama ni mbili za aljazmu. Waqulu, Sheikh asema, ninasema yumkinuka an tahkuma ala alkalima, inakuwezekania wewe kulihukumu neno biannaha majzumatun, kwamba neno hiyo ni majzuma, kwa maana limejazimishwa. Idha wajadta fiha, utakapokuta katika neno hilo wahidan min amraini, moja ya mambo mawili.
Neno lako utalihukumu kuwa neno hili ni majuzum utakapokuta moja ya mambo mawili hayo ambayo tutayatajiwa muda si mrefu. Al-awwalu, jambo la kwanza ni as-sukunu. Na as-sukun au al-jazmu kama tulivyotangulia kuzungumza kuwa inahusiana na vitendo. Ukikuta jina kule mwisho pana sukun, itakuwa ni alama ya alwaqfu. Aliandika kaamua aweke sukun wakati wa kusimama, sema jaa arrajul, jaa arrajul, marartu birrajul, weka sukun na ukakuta hili ni jina, basi usiseme hapa ni majuzumun kwa kuwa ni jina. Ama hii sukun tutaizungumzia ikiwa umeikuta katika kitendo cha alfi'lu almudhari'. Ukikuta katika kitendo hicho, tambua kwamba hapa ni majuzum na alama yake hapa ni sukun. Al-awwal as-sukun wa huwa al-alamatu al-asliyatu liljazmi, na as-sukun ndiyo alama ya asili ya aljazmu. Wa thani alhadhfu, alama ya pili ni alhadhfu, kule kuondosha. Kuondosha kwa aina mbili, ima kuondosha harfi ya illa au kuondosha nuni. Alhadhfu wa huwa alalamatu alfar'iyya, ni alama ya far'u kwa kuwa imekaa niaba ya asukun. Maeneo mengine tuliyosema kuwa mlango wetu wa saba abwabu niaba ni huu, kuwa kule kuondosha harfi ya illa au kuondosha nuni imekaa niaba ya sukun, ni babun min abwabi an-niyaba. Walikulli wahidatin min hataini al-alamataini, na kila moja miongoni mwa alama mbili hizi, zipi? As-sukunu walhadfu, mawadhi'u, zina sehemu. Kila moja katika hizi ina sehemu itakapofiti na itakapotumika. Sa nadhkuruha laka fima yali, tukutajia herufi hizo fima yali, katika haya yanayofuatia. Kwanza ni maudhi'u sukun, ni sehemu ya sukun ambayo ni alama yetu ya jazmi. Qala fa amma sukunu, ama sukun fayakunu alamatan liljazmi, inakuwa ni alama ya jazmi fil fi'li almudhari'i sahihi al-akhir, katika fi'l mudhari'u iliyo sahihi mwisho. Fi'l mudhari' ambayo kule mwisho hakuna moja katika harfu za illa, hakuna wau wala alif wala yau, wakati wa kujazimisha italazimika ujazimishe kwa sukun, na ni pale itakapotanguliwa na amil ambaye atamjazimisha huyo almudhari'. Waqulu, ninasema, Sheikh asema lisukuni mawdhi'un wahidun, ina sukuni sehemu moja, yakunu fihi, inakuwa hiyo sukuni katika sehemu hiyo alamatan, ni alama ala anna alkalimata majuzuma, kwamba neno hilo ni majuzuma pale ambapo utakuta sukuni katika sehemu hiyo, na ni sehemu moja. Wa hadha almawdi'u, na hii sehemu, huwa alfi'lu almudari'u as-sahihu al-akhir, ni fi'lu mudari'u iliyo sahihi mwisho. Wa maana kaunihi sahiha al-akhiri, na maana kuwa kwake hiyo mudari'u ni sahihi mwisho, maana yake nini? Anna akhirahu laysa harfan min hurufi al-illati thalatha, kwamba hakuna mwisho wa hicho kitendo herufi miongoni mwa herufi za illa zile tatu, allati ambazo hiya zo al-alifu wal-waw wal-ya'u, nazo ni alif na waw na ya'u. Ikiwa kitendo cha mudhari'i hakina moja katika hizi na kimejazimishwa, utapambana na sukuni mwisho. Kauli taala lam yalid wa lam yulad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu, wa lam yakun lahu kullahu kufuwan ahad. Kwa hiyo Neno yalide, lam yalid na lam yulad na walam yakun vimejazimishwa kwa sukun kwa kuwa vitendo vyenyewe ni as-sahihu al-akhir. Utakuta sukuni inakuonyesha kuwa tendo hili la mudhari'i limejazimishwa. Mithalu al-fi'l al-mudhari' as-sahih al-akhir, na mfano wa fi'l mudhari'u ambayo ni sahihi mwisho, yal'abu, mfano yal'abu anacheza, yanjahu wa yanjahu anafaulu, wa yusafiru anasafiri, wa ya'idu na anaahidi, wa'ada ya'idu, wa yas'alu anauliza. Ukiangalia kule mwisho hakuna harfu ya illa hata moja. Fa idha qulta, utakaposema lam yal'ab aliyun wa lam yanjah balidun wa lam yusafir akhuka wa lam ya'id Ibrahimu Khalidan bishay wa lam yas'al Bakaru al-ustadha. Ukisema hivyo kule mwisho ukasema lam yal'ab wa lam yanjah lam yusafir lam ya'id kisha lam yas'al, fa kullun min hadhihi al-af'ali, kila kimoja miongoni mwa vitendo hivi majuzumun, kwa kuwa kuna nini? Kuna sukuni pale mwisho. Kwa nini majuzumun? Lisabiqi harfi aljazmi alladhi, kwa kule kutangulia harfu ya jazmu ambayo huwa lam, ambayo ni lam. Manake amili wetu hapa ni lam na wengine asiyokuwa lam, kina la nahia na lamul amri na mfano wa hizi. Lisabiqi harfi aljazmi alladhi huwa lam alayhi, kwa kule kutangulia harfu ya jazmi kwenye hiki kitendo ambacho cha mudhari' alayhi, ay ala hadha alfi'l. Wa alamatu jazmihi as-sukunu, na alama ya jazmu hapa ni sukun. Wa kullu wahidin min hadhihi al-af'ali, kila kimoja miongoni mwa vitendo hivi fi'lun mudhari'un sahihul akhir, ni fi'lu mudhari'i tena ambayo ni sahihul akhir. Kwa hiyo ukipata fi'lu mudhari'u iko hivyo, tambua kwamba hapo ilipo ni majuzumun, kwa kuwa imetanguliwa na adatu jazmin, ikiwa ni lam, ikiwa ni in, ikiwa ni la nahia, lamul amri au lamma. Utakapopambana nayo utatambua hiki kitendo hapa ni majuzumun. Qawlihi ka qawli alqa'il dhahaba ar-rasulu walamma ya'ud, dhahaba ar-rasulu walamma ya'ud. Kwa hiyo lamma ni katika ndugu zake lam, nayo inajazimisha. Kwa hiyo utajazimisha kwa sukun muda wa kuwa fi'li ada yaudu ni alfi'lu sahihu al-akhir, utajazimisha kwa sukun. Hii ni moja katika alama za aljazmu na ni alama ya asili ya aljazmu ambayo ni as-sukun. Mawadhi'u alhadfi, sehemu za hadfi ni zipi? Zile ambazo watakiwa uondoshe harfu iwe ni niaba ani sukuni, ili mlango huu tupate babun min abwabi an-niyaba. Maana yake ni yapi? Qala wa amma alhadfu, ama hadfu fayakunu alamatan liljazmi, inakuwa ni alama ya jazmi fil fi'li almudari'i almu'tal alakhir, katika fi'lu mudari'u yenye harfu ya illa mwisho, ambayo ina illa mwisho, kwa maana ima iwe mwisho kuna wau au kuna alif au kuna ya. Wakati wa kujazimisha utaondosha ile harfu ya illa. Una mfano yad'u, una yarmi, una yakhsha, una yatlu, una yasmu, una yahdi, una yaqdi, una yas'a na radhiya yarda. Ya design hii ishaingia lam kama ilivyoingia kwa yanjahu na wenzake. Hapa jazmu yake si sukuni tena, utaondosha ile harfi ya illa kule mwisho. Pia sehemu nyingine ambayo utaondosha utahadfu wa fil af'ali al-khamsa, na katika vitendo vitano allati ambavyo rafuha bithabati nuni, vile vitendo ambavyo vilirufaishwa kwa kuthibiti nuni mwisho na vikanasibishwa kwa kuondosha nuni mwisho, utajazimisha kwa kuondosha nuni pia. Tuna kitendo yaf'alani, taf'alani, yaf'aluna, taf'aluna, taf'alina.
Una kitendo yudhnibani, tudhnibani, yudhnibuna, tudhnibuna, tudhnibina. Afalu alkhamsa, kwa kuwa imeungana na wau dhamiru jam'i au dhamiru tathniya au yau almuannath almukhataba. Hivi ni katika vitendo vitano ambavyo wakati wa jazmu utalazimika kuondosha ile harfu nuni. Kauli taala, fa in lam taf'alu wa lan taf'alu, ilikuwa taf'aluna ikaingia lam, kabidi jazmishwe kaja lam taf'alu. Maeneo mawili ya alhadf. Waqulu, Sheikh asema ninasema, lilhadfi mawdi'ani, ina hadfu sehemu mbili. Yakunu fi kulli wahidin minhuma, hiyo hadfu inakuwa katika kila kimoja miongoni maeneo mawili hayo, dalilan, inakuwa ni dalili, wa alamatan, na ni alama, ala jazmi alkalima, juu ya kujazimisha neno, kwamba neno hapa ni majuzumun. Almawdhi'u alawwal alfi'l almudari'u almu'tal alakhir, fi'l mudari'u yenye illa mwisho. Wa maana kaunihi mu'tal alakhir, na maana kuwa kwake mu'tal alakhir, nini maana ya neno hili? Anna akhirahu harfun min hurufi alillati thalatha, kwamba mwisho wa kitendo cha mudhari'i kuna moja au kuna herufi miongoni mwa herufi za illa tatu, alati ambazo hiya alalifu walwawu walyau, ambazo ni alif na wau na ya. Famithalu alfi'l almudhari' alladhi akhiruhu alif, mfano wa fi'l mudhari ambaye mwisho wake kuna alif, yas'a wa yarda, yahwa, yan'a na yabqa, mwisho kuna alif. Tuangalie huku chini namba moja, asema kwa nini ameita alif, na tukiangalia kama kuna umbile la yau hivi, asema anta tantiqu bihadhihi alaf'ali, wewe unavitamka vitendo hivi, fatajidu akhiraha, unakuta mwisho wake fi nutqi alifan, ile yas'a, kitamka unahisi alifu kule mwisho. Wa inama tuktabu alifu yaan, mara vingine imeandikwa alifu yaan bisababi taarufihi fi rasmi alhurufi alimla, kwa sababu ya ataaruf, yani yajulikana hivyo kwa katika mazingira ya vitendo kiimla, watakiwa uandike alifu yake katika fi'il mudhari'u, alifu ya yau, manake unaikunja inakunjika kama nini, tumbile la yau, lakini ni alifu. Na tutakuja kujifunza kuwa upande wa madhi, au tutajifunza upande wa madhi, ikiwa ile alif asili yake ni wau, ile alif huwa inapandishwa hivi, kama ni neno daa, daa alif yake haiandikwi daa ya hivi, kama ina alif ngapi? Tatu. Andika daa alafu utapandisha alif, na alifu hii ni ishara kuwa asili ya hii alif ilikuwa ni wau, ilikuwa ni da'wa, kwa kuwa katika mudhari unakuja yad'u. Ama alif upande wa madhi, ikiwa asili yake ni yau, inaandikwa hivi, lakini kwenye mudhari, kwenye madhi huwa inaandikwa yau moja kwa moja. Mfano radhiya, nyingine kina saa unaikuta moja kwa moja alif ya umbile la nini, la yau. Nyingine inakuja yau ya moja kwa moja, radhiya yarudha, nyingine ni saa yasaa. Kwa kuwa hii alifu asili yake ni yau, itabidi iandikwe katika umbile la nini, la yau, ilikuwa ni saa ya na mfano wa hizi. Sasa alifu, kwa nini tutasema hii ni alifu? Almuawwalu alayhi an-nutqu lal kitaba, almarji'u ni kule kutamka, sio kuandika.
Yaani manake nitatambuaje kuwa hii ni alif? Je, naitambua kwa kuandika au kuitamka? Kwa hiyo marji na marejeo au dalili ni vile unavyoitamka. Waitamka vipi? Kama waitamka katika sura ya alif na imeandikwa katika sura ya yau, isijalishe bado ni nini, bado ni alif. Kinachoangaliwa ni kutamka. Ndio maana shekhe asema ukiangalia wakati wa kuitamka unatamka alif, lakini katika urfu ya kiimla inabidi iandikwe katika umbile la nini? La yau, lakini unaisoma nini? Unaisoma alif, unaitamka kwa alif. Wa mithalu al-fi'l al-mudari' alladhi akhiruhu wawun, na mfano wa mudhari ambao mwisho wake kuna wau, yad'u wa yarju wa yatlu wa yasmu wa yaqsu wa yambu. Yote ni daa, raja, tala, sama, qasa, naba, ambayo alifu yake inaandikwa katika umbile la alif ya kawaida, sio ile ya umbile la nini? La ya, naipandisha kama kawaida, lakini bado ni alif. Angalizo ni kwamba kuna baadhi ya makosa yanafanyika kuwa mtu anapokuta alif ni ya hivi kina daa, asema ni aliful mamdud, akuta ya hivi alifu maksur. Lakini tukasema hizi alif hazipatikani katika nini? Almaksura na mamduda kapatikana katika majina, sio katika nini? Katika vitendo. Katika majina ya kike Laila, hiyo ndio aliful maksura. Katika majina ya kike Asma'u, hii ni alifu almamduda, ambayo mwisho kuna hamza, kabla kuna nini? Kuna alif. Ama ikiwa inapanda hivi au katika mbele ya yao bado ni alif, sio mamduda wala sio maksura, kwa kuwa vitendo alifu zao hazisifiwi na maksura au mamduda, isipokuwa ni sifa za nini? Za majina. Hapo sawa. Kwa kwenye irabu kisikika daa fi'lu madhi mabniyun ala alfathati almuqaddarati ala alalifi al, ongezea al maksura, tayari kosa. Au hata ite mamduda pia ni kosa, kwa kuwa alifu hizi hazifiwi na mamduda wala maksura, sio sifa za nini? Za fiili, ni sifa za majina ndio yanayopewa sifa hizi. Na wachosha, lakini kanivumilia, kurudisha nyuma, sawa. Wa mithalu alfi'l almudhari' alladhi akhiruhu ya'un yu'ti, ni a'ta yu'ti, wa yaqdi qada yaqdi, wa yastaghshi wa yuhyi wa yalwi au talwi, tegemea mwenyewe unataka isome vipi. Wa yahdi, kwa hiyo kule mwisho pana nini? Pana ya. Fa idha qulta, utakaposema kwenye ile saa lam yas'a aliyun ila almajdi, lam yas'a, utaondosha ile alif, sibakia lam yas'a. Na hapa ndipo ambapo upande wa maelezo kwenye irabu tasema lam harfu nafyin wa jazmin wa qalbin mabniyun ala sukuni la mahalla lahu min al-i'rabi, yas'a fi'lun mudari'un majzumun bilam wa alamat jazmihi hadfu harfi al-illa wal fathatu wa hiya al-alif, wa hiya al-alif, na bainisha ni harfu ipi, wa hiya al-alif wal fathatu qablaha dalilun alaiha, yani fatha kwenye lam yas'a ni dalili kuwa harfu iliondoka ni nini? Ni alif. Kwa hiyo unaiachia kama ilivyo, unaitamka kama ilivyo. Fa inna yas'a majzumun lisabqi harfi aljazmi alayhi, yas'a ni majzumun kwa kutangulia harfu ya jazmi juu yake. Wa alamat jazmihi harfu alif, ni kuondosha alif. Wal fathatu qablaha dalilun alaiha, na fatha iliyokuwa kabla ya ile alifu iliyoondosha Maana kuna alif nyuma yake kuna nini? Kuna fatha. Baada ya kuiondosha ile fatha, kuwepo kwake ni dalili ya kuwa umeondosha nini? Umeondosha alif. Unasema wal fathatu qablaha dalilun alaiha, na fatha kabla ya ile alif uliyoondosha ndiyo dalili kuwa alif ndiyo iliondoka sehemu hii. Wa huwa fi'lun mudari'un mu'talul akhir, na ni fi'l mudari ambayo ni mu'talul akhir. Wa idha qulta, utakaposema lam yad'u Muhammadun illa ila alhaqi, lam yad'u Muhammadun illa ila alhaqi, hakulingania Muhammadun isipokuwa kwenye haki. Fi'li ni yad'u, fa inna yad'u fi'lun mudari'un majzumun. Kwa nini majzumun? Lisabiqi harfi jazmi alayhi, kwa kutangulia harfu ya jazmi juu yake ambayo ni lam, wa alamat jazmihi hadhfu alwawi, kuondosha waw, wa dhammatu qablaha dalilun alaiha, na dhamma kabla ya hii wau iliyoondosha ni dalili kwamba wau ndiyo iliondoka hapa. Kwa maana yake ile dhamma lazima ionekane pale mwisho. Wa idha qulta lam yu'ti Muhammadun illa Khalidan, hakumpa Muhammadun isipokuwa Khalid ndio kampa alichompa. Fa inna yu'ti fi'l mudari' majzumun, fi'l mudari' ambayo ni majzumun lisabiqi harfi aljazmi alayhi wa alamat jazmihi hadhfu al-ya'i wal kasratu qablaha dalilun alayha. Kwa hiyo shaondoa ile yau, akisha harfu ya kabla ya ile yau iliondosha kasra yake ionekane, ili tujue kwamba hapa hii kasra iliyopo kuna kitu kimeondoka. Waqis ala dhalika, na fananisha juu ya haya akhawatiha, ndugu zake. Maanake fananisha yu'ti, fananisha yas'a, fananisha yad'u na hawa wengine ambao tumewataja, kina yaqsu, kina yalwi, kina yahdina na mfano wa hizo. Hapa ni upande wa aljazm. Qaulihi ta'ala alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam tara kaifa, alam tara ilikuwa ni tara, ikaondoshwa alif na harfu ya kabla fatha ni dalili ya kuwa alif ndio ilifanyaje, iliondoka. Na mifano mingi ambayo nafikiri kwenye akili yako inakuhudhurikia, inakuja kuwa huu ni miongoni mwa ile, hii ni katika ile hivyo. Almawdhu'u thani al-af'alu khamsa, ni vitendo vitano ambavyo pia tumeita al-amthilatu al-khamsa au al-amthilatu sita, kutegemea na kuwa upande wa ghaibu tunakwenda mbili na upande wa mukhatab pia. Afalu al-khamsa allati turfa'u bi thubuti nuni, ambazo hurufaishwa kuthibiti nuni mwisho niabatan ani dhamma, ambayo tushaitangulia kuizungumza. Wakati sabaka bayanuha, imetangulia ufafanuzi wake na ubainifu wake. Wa mithaluha yadribani watadribani wayadribuna watadribuna watadribina. Muda wa akasema afalu khamsa, utafananisha pia yadhhabani watadhhabani wayadhhabuna watadhhabuna watadhhabina. Pia unaweza kuchukua nyingine yu'minani watu'minani wayu'minuna watu'minuna watu'minina, zifanane na hizi hapa. Mudhari yako yadhribu ikutana na alif ya wawili, tadhribu alif ya wawili, yadhribu wau ya wengi, tadhribu wau ya wengi, tadhribu ikutana na yau almuannatha almukhataba, kisha mwisho utathibitisha nuni. Hiyo ndio alama yako ya rafi kwa kuwa ni katika afalu khamsa. Taqulu, utasema wakati wa jazmu hasa, lam yadhriba, sio tena lam yadhribani, utakuwa hujajazimisha, utaondosha ile nuni mwisho, tena itakuwa umeifanya vile niabatan anisukuni, kwa kuwa ni katika afalu khamsa.
Walam tadriba, walam tadribu, walam yadribu, walam tadribu, walam tadribi. Fakullu wahidin min hadhihi al-af'ali, kila kimoja miongoni mwa vitendo hivi fi'lun mudari'un, ni fi'lu mudari'un tena majuzumu. Majuzumu kwa sababu gani? Lisabiqi harfi aljazmi alladhi huwa lam, kwa kule kutangulia harfu ya jazmu ambayo ni lam, alayhi, ala hadha alfi'l, wa alamat jazmihi hadhfu nuni, kuondosha nuni, wal alif au alwaw au al-ya fa'ilun, ile alifu iliyobakisha pale kwenye lam yadriba takuwa ni alifun, ni fa'il pale alipo. Kwa hiyo lam harfu nafyin wa jazmin wa qalbin. Yadriba fi'lun mudari'un majzumun bilam wa alamat jazmihi hadfu nuni, taka kusema niabatan ani sukun. Kisha wa alif al-ithnain dhamirun muttasilun mabniyun ala sukuni fi mahali raf'in fa'il. Hivyo hivyo wau na ile yau ya muannatha al-mukhataba. Huu ndio mlango wetu wa mwisho wa anwa'u al-i'rab, ambayo tumesema tumeanzia na arrafu, tukaja an-nasbu na maeneo yake, al-khafdu, kisha al-jazmu. Tutasoma zoezi moja kisha nipewe msafu kae hapa karibu, kuna swali nitauliza kupitia aya miongoni mwa aya za Qur'ani. Lakini hili swali pia hapa mlisikize vizuri ili mlijibu kwa mujibu wa ulivyofahamu katika nukta yetu hii. Tamrinat: istamil kulla fi'lin min al-af'al al-atiya fi thalathi jumalin mufida. Tumia kila kitendo miongoni mwa vitendo vinavyokuja katika jumla tatu zenye faida. Bihaithu yakunu fi wahidatin minha marfu'an. Jumla tatu katika hizo, ya kwanza ukifanya kitendo hiki ni marfu'a, wa fi thaniya mansuban, fanya ni mansub, wa fi thalitha majzuman, fanya majzum. Wadhibithu bishakli tammi, kisha ukidhibiti kwa shakli iliyotimia, fi kulli jumla, katika kila jumla hiyo mudhari'i uipe shakli ambayo imekamilika. Manake sio sehemu ya natakiwa uweke kadha, waweka sukuni hiyo, sehemu ya sukunu salama, la takiwa weka alama hii ionekane kabisa, kwa tujue huyu kapatia au kakosea, ili tumsaidie. Tengenezeni mifano kabla kila kitendo kifanyiwe hivyo. Subiri kidogo, nimekupa muda wa kutengeneza. Alafu kwa nasema nilikuwa na haraka. Mimi natafuta saa nyingine. Tumieni fursa hii. Na watu wasitegeane, manake jitahidi jikakamue hata kama ukosee, lakini upambane kadri ya uwezo wako, jambo liende vizuri. Na Sheikh nataka uanze kufungua mlango. Na bismillah. Yadribu almudarrisu atilmidha. Yadribu hapo ni marfuu. Naam. Sehemu ya nasbi pokeani, sio lazima amalize zote. Lan yadriba Zaidun Amran, lan yadriba Zaidun Amran, sahih. Almajzum kisha taja huko. Muhammad kabisa. Lam yadrib Muhammad, Kiswahili au Kiarabu? Weka kila kitu ya. Lam yadrib Muhammad ni nani hapo alipo? Lam yadrib Muhammadun waladahu. Sahihi. Hiyo ni yadrib. Kazi yake imeisha. Nafikiri swali limekaa vizuri na majibu. Nyinyi mashahidi. Antum shuhada Allahi fil ardh. Kwa kilichofanyika ni sahihi au sio sahihi? Kingi nyamaza maana yake inaonekana kuwa jambo limekwenda vizuri. Tuje fi'il tansurani. Tansurani, naam ya Ali. Naam. Antuma tansurani akhakuma. Antuma tansurani akhakuma. Marfu'. Naam. Mansub. Sheikh. Lan tansura akhakuma. Lan tansura akhakuma. Kome nasibisha kuonyesha nini? Nun. Sahihi. Naam, Sheikh Musa, dauruk. Lam tansura abnakum, si ndio? Abnakum. Abnakum jamu ya ibn, si ndio? Abnaakum au abnakum. Lam tansura abnaakuma, si ndio? Wako wangapi hao? Tunatumia hii tansura, tansurani. Na wako wangapi hao? Nataka pia wabakie wawili. Watoto inawezekana wakawa wengi, lakini hao unawaambia wawe wawili. Kwa hiyo swali limekuja hivi, abnakum, abna ni jam'u aina gani ya jam'u? Jamu taksir. Na hakuna hamza abnaun wala nini, abna kama hivyo naachiwa, au kuna hamza inayopotea kiaina aina. Lam tansura, naam, lam tansura abna akuma. Hapo tune jazimisha kuonyesha nini? Harfi ya illa. Sahihi. Tusafirina, naam. Anti tusafirina ila Zinjibara. Zinjibara ismu ladhi la yansarif. Anti tusafirina ila Zinjibara. Naam. Swali lako sajibiwa, uko nafikiria kuliuliza. Naam. Nasibishe. Anti lan tusafiri ila almadinati. Sahihi, nasibishe. Jazmishe. Naam. Eh? La, inabidi useme anti ya Fatimatu lam tusafiri. Anti ya Fatimatu lam tusafiri, hutasafiri. Unasema lam tusafiri Fatimatu. Fatima hapo ni nani kwa mujibu wa fa'il? Alafu ya ni nani? Kuna ya huko lam tusafiri, atakuwa naye ni nani? Fa'il tena. Watu wangapi? Wawili. Kwa hiyo ni batu ya lan anti ya Fatimati lan ya Fatimatu lan tusafiri, ili tupate faili huyu mmoja sahihi. Lam tusafiri. Yadnu, wazee nitia wasiwasi nao sasa watu wachache. Yad'u Muhammadun ibnahu, hapo nakusudia anamuita au anamuomba? Anamuita, sio? Yad'u Muhammadun ibnahu. Yadnu, yadnu, dana yadnu, ila yadnu fili ni yadnu, dana yadnu, na anakaribia.
Yadnu almasjid. Udana ni fi'li lazim au ni mutaaddi? Na wauliza hiyo ni lazim. Kuna kula sema yadnu faslu shitai, inakaribia kipindi cha baridi. Baba nabii utafute ima bakie yadnu Muhammadu, ishie hivyo anakaribia Muhammad, ishie hivyo, au utafute jar wal majrur kwa mwisho, lakini yadnu Muhammadun inatosheleza. Kwa hapo imekuwa ni marfuu bi dhamma al-muqaddara. Sahih. Sehemu ya nasbi, naam, lan yadnu afna lan. Sahih. Nataka huko mwisho kwenye wao tutaifanyaje? Tutaiondoa au tutairufaisha au tutainasibisha? Na wakati huo ni lan. Lan ina hukumu yake. Mbona hasa imebakia yadnu, ilikuwa vile vile yadnu ikaja lam lan ikabakia yadnu, maana yake haijabadilika chochote, bado ni marfuu hapo. Sabakia lan yadnu, maana yake bado iko vile vile kama ya mwanzo ambayo ni marfuu, haijanasibishwa. Naam, tuondosha wao kwenye nasb. La lan yadnua al-ustadh. Tumesema ikiwa mu'talul akhir kwa wao au kwa ya, sehemu ya nasbi itakuwa ni kwa fatha dhahira. Kwa nini? Kwa sababu nyepesi kufanyaje? Kudhihiri. Shasoma huko nyuma. Sehemu ya jazmi lam yadnu Muhammadun, lam yadnu Muhammadun, labda min alkalbi, huku karibia mbwa. Kwa hiyo imekuwa majuzum bi hadfi harfu al-illa. Sahih. Tarbahuna min ar-ribh, tarbahuna. Naam, antum tarbahuna bi tijaratikum, ay tahsuluna ala al-faida. Hapo tumerufaisha kwa kudhibiti nuni, tunasibishe. Naweza kuchukua hiyo hiyo kubadilisha baadhi ya maeneo. Antum tarbahuna bitijaratikum, badilisha alivyolazimika, si lazima nawe tafute ya kwako, wala utaambiwa kwa nini umechukua ya. Fanya kazi ya kunasibisha tujue. Antum lan tarbahu bitijaratikum. Sahih. Na wakati uandika lan tarbahu, mwisho wao utaandika vipi? Utaandika wao kavukavu au tutaweka alifu kwa mwisho? Alif wakati wa uandishi, mambo ya imla, si ndio? Lakini ikiwa mfano baada yake imekuja dhamiri kama ni kaf kama ni ha, usiweke ile nini? Usiweke alif, hii sio mahala pake. Lan yadhribuhu, sio lan yadhribuhu, kuna alif kuna ha, lakini ikiwa iko peke yake utaweka nini? Alif kwa sababu ya uandishi. Sehemu ya jazmi, naam, tumia hiyo hiyo.
أنتم لم تربحوا بتجارتكم.
Antum lam tarbahu bitijaratikum. Yashtari, yashtari,
يشتري التلميذ الدفتر.
yashtari at-tilmidhu ad-daftara, yashtari at-tilmidhu ad-daftara, merufaisha kwa dhamma muqaddara. Sehemu ya nasbi, naam,
لن يشتري التلميذ.
lan yashtariya at-tilmidhu ad-daftara, kwa fatha yake ni dhahira. Sahih. Sehemu ya jazmi, lam yashtari Muhammadun qamisahu au al-qamisa, si ndio? Lam yashtari, kwa hiyo tunaonyesha nini? Harfu ya ila kule mwisho. Sahihi.
يبقى الماء في النهر.
Yabqa al-ma'u fi an-nahar, yabqa al-ma'u fi an-nahar. Sababu ya nasbi, nasbi, nasbi.
لن
Uchanganya zote tarkibu masji lam na lan, eh?
Lan yabqa.
Unaondosha, si ndio? Au unaiachia kama ilivyo? Msahau kaida kama ichie na an yabqa at-tilmidhu fi al-fasli khairun lahu, an yabqa na ndio tumejifunza kuwa ikiwa ni mu'talul akhir kwa alif, sehemu ya raf'i tutakadiria, sehemu ya nasbi pia tutakadiria, fatha muqaddara, dhamma muqaddara, unaiachia kama ilivyo, iendelee kupepea. Sehemu ya jazmi, naam, dogo wako ashanyosha mkono. Lam yabqa alma'u fi alqidr, unataka shakupasia shapata ilham. Naam, lam yabqa alma'u fi alqidr. Hiyo ni upande wa zoezi fupi ambalo la husiana na fi'l mudhari. Kuna mwisho lakini nitaifanyia kazi. Sikilizeni kwenye hii aya, niambie hapo utafuta kitu gani? Sehemu ambayo ina lam na lam ndio unayoitaka, niambie hii hapa imenasibisha, hapa imejazimisha. Kwa kwingine naacha kama vilivyo. Sehemu yenye mudhari yani. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa'adhin fi an-nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa 'ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin 'amiq yashhadu manafi'a lahum ويذكر اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. Hapo kwanza sema mbona zimekuwa nyingi. Sehemu yenye lam uliyosikia na kwenye na kuna mudhari ndani yake. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. Yashhadu itakuwa ni lam gani? Kulingana siyaqul kalami huku mwanzo haiwezekani kuwa ni lamu al-amr, lamu kai ambayo kazi yake nani? Nasibisha al-fi'lu al-mudari, na ni katika af'alu al-khamsa, ndio? Liyashhadu mansubu kwa kuonyesha nini? Nun, sahihi. Kisha sema wayadhkuru isma Allah, wayadhkuru isma Allah wa huwa harf atf, yadhkuru takuwa imerudi kule kule yashhadu, si ndio? Ingine thumma liyaqdu tafathahum walyufu nudhurahum walyatawafu bilbaiti alatiq. Thumma liyaqdu tafathahum walyufu nudhurahum walyatawafu bilbaiti alatiq. Thumma liyaqdu, hapo lamu gani? Lamu al-amr. Kazi yake nini? Jazimisha fi'il. Alama ya jazm itakuwa nini? Hadfu an-nun. Kisha walyufu, kisha wal yatawafu. Sahih.